Over discouragement, kuinuka tena baada ya kuwa discouraged. Ndiposa amesema ya kwamba there is hope for a giant that has fallen, ya kwamba inaweza inuka tena na kuenda mbele zaidi. Bwana asifiwe. Ya kwamba kuna tumaini ya mti uliokatwa kwa ile chemichemi ya maji tu, mti huo utachipuka tena na ukazaa matunda na ukakuwa wa manufaa. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka niongee na mtu ambaye amekuwa discouraged, mtu ambaye amevunjika moyo, mtu ambaye hahisi kuendelea, mtu ambaye anahisi amechoka. Huyo ndio mtu nataka niongee na yeye siku hii ya leo, nikikwambia kwamba nataka uinuke tena. Bwana asifiwe. Maana kuna kazi iliyo mbele yako, kuna baraka zako mbele na kuna ushindi wako mbele yako. Bwana asifiwe. Nilipopata mstari huo ama neno lile, Mungu akaniletea mtumishi wa Mungu Yeremia. Nitakuwa mfupi sana wa kusoma neno, utachukua hii Biblia utanisomea. Biblia ya Kiswahili, I hope uko nayo kwa Kiswahili, Jeremiah chapter 20. Tutazungumzia sana Jeremiah 20. Lakini ukianza pale chapter 1 from verse 9 to 10, maandiko yanasema kwamba Mungu baada ya kumuita Yeremia, Yeremia aliitwa katika umri mdogo sana, hata akawa anaambia Mungu ya kwamba mimi siwezi kwa sababu mimi ni mtoto mdogo tu. Lakini Mungu akamwambia kwamba nimekuchagua na nimekuita wewe. Na huduma ambayo Mungu alimuitia Yeremia licha ya udogo wake haikuwa huduma rahisi, ilikuwa ni huduma ngumu sana. Bwana asifiwe. When you read that verse inasema kwamba huduma yake ilikuwa ni unabii, kazi yake ilikuwa ni kung'oa na kuharibu, kubomoa. Bwana asifiwe. Na kisha baada ya kubomoa na kuharibu na kung'oa, apande tena, ajenge mahali amebomoa. Kwa hivyo hiyo haikuwa kazi rahisi. Nakumbuka alikuwa kijana mdogo sana, na taifa ambalo alikuwa amechaguliwa afanye hiyo kazi ilikuwa na watu ambao walikuwa wamemtangulia, ilikuwa na watu wakubwa, ilikuwa na watu waliokuwa na maarifa zaidi kushinda yeye. Lakini wana Mungu anamchagua mtu ambaye hata usemi wake hawezi. Bwana asifiwe. Niliposoma mahali pale nikapata ule ujasiri ambao Yeremia alipata, ya kwamba Mungu akamwambia kwamba nitakuwa na wewe na nitakuongoza wakati wowote, nitakuwa na wewe. Na when you read from that chapter ukiteremka, Yeremia alianza kutembea katika masafa marefu, yaani alianza kufanya hiyo kazi ya kung'oa na kubomoa, na anajenga, anang'oa, anabomoa, anajenga. But when it reaches at chapter 20, Bwana asifiwe. Na kabla ufike chapter 20, ukisoma hiyo verse 19, nisomee chapter 19 kuanzia verse 14, the last verse, I think it's verse 14 and verses 15, the last verse of chapter 19.
Yeremia 19:14. Kisha Yeremia akatoka huko Tofethi, huko ambako Bwana alimtuma atoe unabii, naye akasimama katika ua wa nyumba ya Bwana akawaambia watu wote, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: tazama, nitaleta juu ya mji huu na juu ya vijiji vyake vyote mabaya yote nilivyoyanena juu yake, kwa sababu wamefanya shingo zao kuwa ngumu kusudi wasiyasikie maneno yangu.
Amen. Baada ya Yeremia kutabiri, alipotoka huko Tofethi, huko ambako Bwana alikuwa amemtuma atabiri, maandiko yanasema kwamba alitabiri akasema juu ya mji huo ya kwamba na vijiji vyake mabaya yaliyokuwa yanaenda kutendeka kwa sababu ya mambo ambayo walikuwa wamenena, mambo aliyoyanena juu yake, kwa sababu walikuwa wamefanya shingo zao kuwa ngumu kusudi wasiyasikie maneno yale ambayo Yeremia alikuwa anawatabiria. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kutabiri hivyo, na ukikuja chapter 20, kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Pashuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Nisomee hiyo verse 1 of chapter 20.
Pashuri mwana wa Imeri, kuhani aliyekuwa msimamizi mkuu katika nyumba ya Bwana, alimsikia Yeremia alipokuwa akitabiri maneno haya. Ndipo Pashuri akampiga Yeremia nabii, akamtia katika mkatale uliokuwa pale penye lango la juu la Benyamini, lililokuwa katikati katika nyumba ya Bwana.
Hata ikawa asubuhi, Pashuri huyo akamtoa Yeremia katika mkatale. Ndipo Yeremia akamwambia, Bwana hakukuita jina lako Pashuri, bali Magori Misabibu.
Fika hapo kwanza. Mtu wa Mungu anaitwa mtu mmoja, mwana wa Imeri, kuhani aliyekuwa msimamizi katika nyumba ya Bwana. Aliposikia unabii huo wa uharibifu, aliweza kumkamata Yeremia, akampiga, akamtengeneza vizuri, kisha akamtia ndani, akamfungia huko. Yaani hakumweka ndani, alimchapa vizuri kwanza. Bwana asifiwe. Huyu ni nabii wa Mungu aliyeitwa. Huyu ni nabii wa Mungu ambaye Mungu amemwekea mikono yake na amempatia nguvu zake afanye. Lakini anakamatwa na anashikwa, anachapwa, kisha anatiwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu alihisi he was really discouraged. Yaani baada mimi nimeitwa na Mungu, lakini bado mambo ambayo ninafanya bado hayafurahishi, bado watu hawanikubali. Kwa hivyo ninaongea, nataka nianze kwa kusema hivi. Baada ya Mungu kumuita Yeremia, alimuentrust a great mission. But even if alikuwa entrusted, ana encounter a discouragement. Kwa hivyo haijalishi Mungu amekuita kivipi, haijalishi Mungu amekupatia kazi gani umtumikie, lazima utakutana naye. Bwana asifiwe. Si watu wote watafurahia unachokifanya, si wote watafurahia manufaa, si wote watafurahia kuinuka kwako. Mpaka kutakuwa na discouragement zitakuja, na huyu discourager hatoki mbali, anatoka katika hekalu la Bwana. Bwana asifiwe. Anatoka pale pale. It is part of life. Kama unaishi katika dunia, jua ya kwamba discouragement is part of life. Hakuna vile utaishi hapa duniani na ukose kuvunjwa moyo. Hiyo acha nikwambie tu vizuri. Kuwe na kipindi utavunjika moyo, moyo uishe kabisa, ubaki vipande vipande. Haleluya. Jeremiah akafika katika hiyo that state. Unafanya vitu vizuri, unapanga mikakati yako vizuri, but my mom, results is poor. How will you feel? Unafanya jitihada zako zote, unafanya juhudi, unafanya research, lakini mwishowe poor results. That is discouragement. Bwana asifiwe. Unafanya kazi usiku na mchana, umeamua nifanye kazi usiku pia mchana nifanye fanye kidogo, lakini bado mpendwa, hau make any progress. You don't feel any difference. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mchezaji ama waimbaji ama kama watu ambao wanafanya practice, you show up for those practices. Una ile bidii, but every day you lose every game. Yaani wakati unaenda kucheza huo mchezo, you lose. Kama akina Arsenal, si ndio? Haleluya. Wanafanya hata yani macoaches hawalali. Wanafanya bidii zote, but when a game comes, wanashindwa. Bwana asifiwe. You spend time with your child. Wale ambao tuko na watoto ambao wanakuwa ni teenagers, unakaa una spend time na yeye, unamwambia mwanangu tembea vizuri, mwanangu nataka uwe mtoto mzuri, unamwombea, unamfungia, unafanya kila jambo, but at last she rebels. Anageuka, anakugeukia wewe bado. That is discouragement. Discouragement inaweza kukukula moyo, inaweza tengeneza shimo ndani ya moyo, but mpaka ufike mahali you feel like I want to quit. Fadhali unasema afadhali niwache. Kama ni hiyo practice hata siendi. Kama ni hayo maombi basi hata siombi. Bwana asifiwe. Kama ni hiyo bidii nilikuwa nayo basi wacha ikae. Wacha tu nikae, niwe tu hivi hivi nilivyo. Ningoje tu Yesu aje anichukue. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio state most of us tumefika. Tumefika mahali pa kuvunjika moyo, tume give up. Mizigo imekuwa mizito, discouragement zimetujaa, tunang'ang'ana huku na huku, mambo hayaendi. Families, spouses, you are struggling. Mnajaribu kukubaliana, mkae pamoja, mnaweka vichwa pamoja, muone ndoa inasonga mbele, lakini bado. Bwana asifiwe. Hallelujah. Discouragement can make you quit. Lakini hawachoki. Na ukishachoka basi washapata. Kile ulikuwa. Ameheshimika sana hapo mwanzo.
He was obeyed at first. Yet look at this occasion. Baada ya kutabiri, mtumishi wa Mungu amesikia matabiro vizuri tu, akachukua matabiro, akachukua, akapiga yeye vizuri sawasawa, akamweka ndani, kwa sababu ametabiri uharibifu. Na hiyo ndio kazi ambayo Mungu alimuitia. Hakujiita. Bwana asifiwe. Kubali kuingia katika God's discouragement ili tu mapenzi ya Mungu yatendeke. For the God's will. Bwana asifiwe. Unajua lazima uangalie. Ukisema kwamba kama ni lazima nipitie hii hali ili Mungu ajitukuze, basi wacha nipite. Kama ni lazima nipitie hii discouragement ndio baadaye utukufu wa Mungu udhihirike, then better be, wacha nipite. And that is Jeremiah. Kumbuka ulipoitwa na Mungu. Kumbuka kile Mungu alichokuambia wakati alikuita. Kumbuka kile Mungu alikuongelesha wakati ukiingia katika ndoa hii. Kumbuka ile imani ulikuwa nayo pale mwanzo. Hiyo ni imani inafaa ikusukume. Kumbuka ile imani, yale matumaini ulikuwa nayo. Those things, yale mafikira mazuri uliyokuwa nayo wakati ulikuwa unampokea huyu Yesu, wakati ulikuwa unapokezwa huduma mpendwa, wakati ulikuwa unapewa nafasi fulani. Kumbuka ile furaha uliyokuwa nayo, ile bidii uliyokuwa nayo. Hiyo ndio bidii inafaa ikusongeshe. Even if you are passing discouragement, inafaa ikusongeshe. You don't have to quit. Bwana asifiwe. Ndiposa hata kama Yeremia alitiwa ndani, maandiko anasema kwamba kesho yake alitolewa. Tuendelee. Baada ya kutolewa, mstari wa 3.
Ikawa asubuhi, Pashuri huyo akamtoa Yeremia katika mkatale. Ndipo Yeremia akamwambia, Bwana hakukuita jina lako Pashuri, bali Magori Misabibu.
Fika hapo, mtu wa Kizungu nisomee huo mstari wa 3.
And that Pashur brought forth Jeremiah out of the stocks. Then said Jeremiah unto him, The Lord hath not called your name Pashur, but Magor Misabi.
Aha. Magor Misabi. Kwa Kiswahili Magor Misabibu. Ukiangalia translation inakuletea kwamba terror. Nilikuwa nafanya ile nabia terror on every side. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani baada ya huyu mtu amempiga na amemfunga, kesho anamtoa, bado anamtabiria. Anamwambia si wewe yule ambaye umei jina lako si Pashuri wala bali ni Magori Misabibu. Yaani wala terror every side. Bado anamwambia, yaani siachi. Bwana Yesu asifiwe. Most of us tukishachapwa kwa kiboko kamoja tu, we quit and we run away and we keep quiet. Lakini Yeremia bado anainuka na yale masaibu tu, bado anasimama na ile ile huduma yake, ile ile aliyoitiwa, ile ile, ule ule mwito aliokuwa nao. Hakusema sasa wacha niache kuimba, wacha nikakwe mimi sasa nikuwe tu mwoshaji choo. Sema nitaendelea tu kuimba. Nitaendelea tu kutumika. Nitaendelea kufanya kile Mungu alichonitia. Bwana asifiwe. Terror on every side, meaning the fate he will suffer when God's judgment fell. Anamwambia wewe, the terror ambayo utasuffer wakati hukumu ya Mungu itakushukia itakuwa kali sana. Yaani bado anamwambia hata kama umenifunga. Jeremiah rose above discouragement. Hallelujah. He rose on his feet. He rose on his discouragement. Akasema sitavunjika moyo, nitaendelea kufanya yale Bwana alinitia. Hata Yesu pale Getsemani, Bwana asifiwe, alikuwa discouraged at a point of giving up, mpaka anaambia Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiondolewe mbali na mimi. Hai ni dhaifu, mimi siwezi pitia haya. Lakini ilibidi akubali for the will of God. Unajua ukifikanga tu hapo mpendwa, hata kama wewe una kiburi namna gani ya maisha, ukifika tu kwa mapenzi ya Mungu inafaa ikushukishe chini. Unajua hii, not my will but your will be done. Bwana asifiwe. Acha nikwambie kwamba mpendwa, dhahabu kabla iitwe dhahabu lazima ipitwe kwenye moto. Dhahabu kabla iitwe dhahabu, ile pot kabla ifurahishwe pale kwenye display ipendeze, watu wanasema nataka hii ina shine. Kabla hiyo pot iitwe pot, my friend, hiyo pot imepitia mambo. Life haiwezi kuja tu hivi mpaka ukubali kupitia vitu, discouragement upite ndani, ndiposa uchomoke.
Bwana asifiwe. Jesus did the same as a servant of God. You have to live above your feelings. Usiende vile una feel. The problem with us Christians, we live with feelings. Wangapi wanajua hisia? Nimechoka, wacha nikaa. And unakaa. That's how your feelings zimekwambia. Hallelujah. Feelings zinakwambia, mama tulia. Wachana na wacha kwenda, tulia. Tulia. Na feelings, mtu ambaye anapelekwangwa na feelings anaendanga mahali pabaya. You have to rise above those feelings. You have to rise above all those discouragements. Mungu hakukuokoa bure. Mungu hakukuleta Makao bure. Kuna kitu Mungu amekuitia hapa. Bwana asifiwe. Huenda mimi nikakosa kujua, mchungaji anaweza kosa kujua, lakini Mungu aliyekuita anajua kwa nini alikuleta hapa na leo amekukalisha hapo. Kuna sababu. Mtu anaweza niuliza, how can I rise those? Nita rise how above these discouragements? Nitainuka aje? Nataka nikupatie mambo manne yatakayokufanya uinuke above this discouragement. And after those four, na hizi pumzi, ukiekewa pumzi zingine za kusonga mbele. Bwana asifiwe. Wewe ambaye ulikuwa unasema leo ni Sunday tu yangu ya mwisho kwenda kanisani, nataka nikae kama miaka 2 hivi, nitulie tu, nisikize. Nataka nijipatie muda. Bwana asifiwe. Nataka nijipatie muda wa maisha yangu nifikirie. You want to quit, you want to quit. There is a business you want to quit. There is a marriage you want to quit. There is something you want to quit. There is a project you want to quit. Don't quit. Press on. Bwana asifiwe. Hapo penye umefika nakwambia, naongea na wewe, usiachilie. Shikilia hapo. Number 1, be honest. Soma kuteremka chini. Nisomee verse 7.
E Bwana, umenihadaa nami nimehadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu unidhihaki. 8. Maana kila ninenapo napiga kelele, nalia dhuluma na uharibifu. Kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa.
Fika hapo. Honest of himself. Baada ya kulumbana na huyu mtumishi wa Mungu Pashuri pale, maandiko yanasema kwamba Yeremia akamgeukia Mungu, akamwambia Mungu umenidanganya. Mungu umenihadaa, nami nimehadaika. That you have deceived me. Mungu umenidanganya na nimedanganyika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu ananidhihaki. He was honest of himself. Alienda mbele za Mungu akamwambia Mungu vile anavyohisi. Mungu, mimi nahisi ni kama umenidanganya. Mungu, ninahisi umenidanganya, umenidhihaki. Do you tell God what you feel? Wakati uko katika ile discouragement, wakati umevunjika moyo, hata kama umevunjwa moyo na mwenzako ama na kuna nani katika ama wapi pale, wewe humwambia Mungu kile unachohisi, ama wewe unakasirika tu na nyamaza? Nasema nimeachia Mungu. Ambia Mungu, Mungu mimi hapa, haki Mungu sijasikia vizuri. Mungu nasikia uchungu. Mungu ninahisi tu hata mimi yani hata. Bwana asifiwe. Tell God, be honest of yourself. The problem with many Christians huwa tunajidanganya. You pretend you are right, but inside you are not right. I laugh with you, Janet, but inside of me I'm not right. Venye nakufikiria mbele za Mungu si mazuri. Ameenda tu mbele za Mungu, hakika nahisi tu Janet. Amenivunja moyo. Tell God what you feel about her. Mungu, nilikuwa nafikiria tutatembea na yeye. Nilikuwa lakini amenigwara mahali. Mungu nisaidie. Tell God what you feel. But the problem with us, we normally step back, then we sit down and relax. Bwana asifiwe. Unasema sasa hata hapa hii kiti yenye nakaa, wacha nisikae hapa. Wacha nijitafutie kiti wapi? Pale nyuma.
Hallelujah. Now you feel you are not honest with yourself. Mungu akikuangalia anahisi uzito ndani mwako, lakini hujamuexpressia. Leo si baada ya wama, lakini wacha nigusie hapo kidogo. Tuko radhi twende tuambie mwenzetu vile mume wako amekufanya. Unaona vile mzee amekufanya. Amenifanya B, mimi hata sipendi. But have you ever taken time to go to that Imbusi? Niende kwako nikwambie, lakini mume wangu hapa. Yaani nikuambie, I be honest with myself with you. Because even if I tell Lilian, Lilian will not help me. Mtu wa kunisaidia ni huyu huyu mwenye na feel amenihadaa. Bwana asifiwe. Kama ni mchungaji unahisi amekuhadaa, kuja umwambie. Uende Kongo, uende Kawangware, uende kuongelea huko. Unaona Pastor Safari? Unaona Pastor Safari? Pastor Safari hata sio mtu. Ni sawa, si mtu, ni mtumishi wa Mungu by the way, si mtu. Bwana asifiwe. Ama hujawahi jua hiyo? Si mtu, ni mtumishi wa Mungu. So it will not help you. Kitakacho kufanya utazidi kujaa. So Jeremiah alijua ya kwamba niko na huduma ndani mwangu, na huyu Mungu aliyeniita, nisipokuwa honest na yeye hatutapelekana mbali. Kwa hivyo afadhali nimwambie hii contract yetu, naona haiendi vizuri. Ni mpaka tu tukae vizuri kwa meza, tujipange. Naona kuna mahali nipeleke vizuri. Huyu ni mtu ambaye ako na uhusiano mzuri na Mungu wake. Bwana asifiwe. Huyu ni mtu ambaye anajielewa anafanya nini katika wokovu. Anajua map yake ya kufollow. Bwana asifiwe. Jeremiah was calling out for people to repent, yet they continued their evil ways. Jeremiah felt like a helpless girl, yule ambaye amekuwa seduced with a lover. Mkumbuke kwa kasichana mwana kasichana karembo kakadanganywa na lover fulani, kakamtia mimba, bwana huyo lover akatoroka. You know what he feel? Huyo msichana mwenye ana feel? Those promises, those love loves, those I miss yous, zimeendea wapi? Sasa ameniacha niko na mimba. Mtoto mamangu amenifukuza, hauna mahali pa kwenda, familia yako imekukataa. That is how Jeremiah felt. Yaani alihisi amehadaika. Ushawahi kuhisi ya kwamba kuna, yaani umekuwa deceived, ya kwamba kuna mtu kama anakumanipulate? Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Go before the Lord. Yeye aliyekuumba, yeye aliyekuweka duniani, yeye aliyekuweka katika nafasi hiyo, mwambie moyo wako. Mwambie
Yesu, mwambie
yeye anaweza
yote, Yesu mwambie, atakushindia.
atakushindia.
Yesu mwambie.
Yes, be honest with yourself. Bwana asifiwe. Number 2, be obedient. Kuwa mtiifu. Soma mstari wa 9.
Nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwemo kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia.
Akasema sitajizuia. Ndio nahisi anaambia Mungu kweli hapa Mungu nahisi umenihadaa. Lakini ndani mwake ile huduma ndani mwake bado inawaka moto. Anasema siwezi kujizuia. Be obedience. Tii kile Mungu alichokuitia. Tii kwa ile kazi Mungu alikuitia. Bwana asifiwe. Tii katika ile nafasi Mungu amekuweka. Whatever you have been called to do. Bwana asifiwe. Lakini kuna challenge. Maandiko yanasema kwamba Yeremia anasema anahisi moto. Kwamo kama moto uwakao. Haezi jizuia. Bwana asifiwe. Mtu aliye na kipawa ndani mwake, mtu aliye na huduma ndani mwake, mtu aliye ndani na mwito ndani mwake, hatajizuia licha ya kuwa discouraged. Mtu aliye na imani ndani mwake itawaka moto. Utasikia kitu kinawaka ndani mwako moto hivi. Nakwambia Banish, Banish, Branga, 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 amka. Branga, mpiga magoti. Branga, mfanye kitu fulani. Bwana asifiwe. Yeremia alihisi na akatii. Be God and leave him, but he couldn't because God's message in him was like a fire in his bones. He couldn't keep quiet. Ha! Hallelujah!
Hallelujah.
Yaani ujumbe wa Mungu ndani mwake, neno la Mungu ndani mwake, moto wa Mungu ndani mwake haungemfanya Yeremia kunyamaza. Alihisi kuquit, lakini ule moto haukumfanya awache. So most of us we quit, or most of us we fail in discouragement. Sababu hakuna moto ambao unawaka ndani mwetu. Haleluya. Hakuna nini? Haya, tuoje hapo kwa moto. Ili moto kuwaka, nini inafaa ifanyike? Mpaka ufanye nini? Uwashwe. Moto huwezi jiwasha wenyewe. Mpaka uwashwe. Na mpaka kuwe na vitu vya kuwasha huu moto. Siwezi sema tu hapa, moto, moto, waka, waka. Nitakusanya kuni, niweke makaratasi, vijiti vidogo vidogo, alafu nikuwe na kibiriti cha kuwasha. Mpaka kuwe na kitu kinachokuwasha moto. Bwana asifiwe. Mpaka kuwe na an igniting, kitu cha kuignite, kuwasha moto ndani mwako. Bwana asifiwe. Na huu moto usiwe mahali kuna unyevunyevu, ama mahali kuna maji maji, ama mahali kuna nyesha, maana utazima. Yaani nakwambia, usiwe mahali pa ubaridi baridi, usiwe mahali ambapo hakuna moto, usiwe mahali ambapo kumetulia tulia. Kuwa karibu karibu na ushirika. That's why tumekuja kanisani kuwashwa moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko hapa tunawashana nini? Kuna mahali kuni moja ilikuwa inataka kuzima, lakini saa hii naona imeshika moto. So when you quit, ujitenge mbali, unyevunyevu huwa unaanza. Na katika ule unyevunyevu huwa kuna hizi vitu huwa zinamea. Hizi vitu za white white, si ndio? Zinaanza kumea kabisa, si ni kweli? Mpaka unapata ile kuni sasa eti imeanza kunyenya. So that is what normally happens katika maisha wa Kristo. Wakati discouragement imekuja, inakubwaga chini, unarudi nyuma, unaenda unakaa mahali pametulia. Kisha sasa unyevunyevu unaanza kukujaa, moto ndani mwako unazima kabisa. Sasa ili kutafuta tena ule moto, it will take time. Tena utafute kuni zilizokauka, utafute nini, tena uwashe hiyo moto. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia anasema ya kwamba moto wako ndani mwangu haunizuii kunyamaza. Zuiliwa anyamaze, lakini anapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi. Kuna kitu kilikuwa kinawaka ndani mwake. Bwana asifiwe. Ninaona Hana, Penina anajaribu kumnyamazisha na matusi na masimango, lakini moto ndani ya Hana ulimfanya asinyamaze, bado anadai kitu. Haleluya. In a discouragement, fire must push you. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha niwaambie ukweli. Ukweli tu katoto kene kene kabisa, macho kavu hivi nakwambia. Bwana asifiwe. Wakati umevunjika moyo, usitoroke uwepo wa Bwana. Usisonge nyuma. Endelea tu pale pale penye uko. Shikilia tu hapo hapo. Kama ni mtumishi wa Mungu, endelea tu hapo hapo mama. Quitting will never help you. It will destroy you. Maana hizo vitu au wadudu wataenda kuitana, wataanza kunyenyeza huko. Unyenye kabisa. Sijui kama mnanipata. Unajua najaribu kutoa hii maneno vizuri lakini nasikia itoki vizuri uelewe. Najaribu nichukue niweke ndani ya kichwa yako uelewe chenye namaanisha. Don't run away from marriage. Kuna kweli imefika mahali mpaka utoroke. Gani jambo gani linalomshinda Mungu? Umetafuta kuni, umewasha moto. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na tuko naye, tuko na kiberiti. We have an igniter who is the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Tuko na Roho Mtakatifu. Ukiwa tayari anakufia, anakuwasha, unalipuka. Na majaribu inateketea, hizo discouragement zinaenda huko. Na unakaa kama mtu ambaye uko tu sawa.
Bwana asifiwe. Posa Daudi anasema hata nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, yaani sitaogopa mabaya, maana huko na yeye anayekuwasha. Ai, nyinyi watu mnasikia vitu kweli? Nasikia tu niruke huko juu. Uko na mtu ambaye anakusongesha hatua. Bwana asifiwe.
Amen.
Those people who are silent by discouragement are always empty. Because if God's word is in you, it will keep the fire burning in you. Unaona watu ambao wamenyamazishwa na madiscouragement ni watu ambao hawajaruhusu neno la Mungu lidumu ndani mwao. Hataki kusoma Biblia. Kanisani usukumwe ndio ukuje tu. Usukumwe mpaka kwa ukuta ndio ukuje. Ushirika tu mpaka wakufosie. Wakuforce. Kuja, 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 kuja kibuta. Kukugoe, kuja kukugoe, kukupemberese, kukupemberese ndio ukuje. Na hii ni ya manufaa yako, si ya kiongozi. Si kuja kanisani si manufaa ya mchungaji. By the way, mchungaji ako na mbingu yake. Kwanza anang'ang'ana afike. Ako na mambo yake. So coming to church is not a benefit of the pastor. It's not a benefit of the church. It is for your own benefit. It's for your own benefit. Hata kuja leo, hata haina manufaa yoyote. Hapo nimekuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Umefikiri umekuja kunifurahisha? Umefikiri utafurahisha karani? Is for your own benefit, my friend. Kila mtu anang'ang'ana. Kila mtu anatafuta mbingu. Bwana asifiwe. Kila mtu anatafuta mbingu. Hata kama uko na mume wako, hebu mimi natafuta mbingu yangu. Na anajua. He knows. Sometimes tampembeleza na yeye saa zingine hata nipembeleza. When it comes to the things of God. Kila mtu naanga. Hey! Bwana asifiwe. So usingoje utumiwe message. Utumiwe mistari 20 ya encouragement ndio ukuje kwa ibada. Dada, hapo kuko shida. Tafuta moto, tafuta kuni, washe moto wake ndani mwako. Hallelujah. Praise the Lord. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa Bayo ameanza kusema nini hiyo? Hallelujah. Number 3, be watchful. Be watchful. Kuwa mwangalifu zaidi. Know what the Lord is. Know that the Lord is with you. Nisomee mstari wa 11.
Lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha.
Aha.
Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda.
Wenyewe. Aha. Kwa sababu
Watatahayarika sana, kwa sababu hawakutenda kwa akili.
kwa akili
Wataona aibu ya milele ambayo haitasauliwa kamwe.
Sahaulika kamwe. Yaani Yeremia baada wewe umesahau akimwambia umeniadaa. Lakini ndio huyo anasema, lakini Bwana yu pamoja nami. Na sasa awezana na nze. Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana asifiwe. Hata kama napitia haya, Bwana yu nami, hajawahi niacha. Na anasema mfano wa shujaa mwenye kutisha. Ai, yaani Bwana ako nawe, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hawa wanaonionea, ai, watajikwaa. Yaani hizo discouragements zenyewe zita, yaani wacha nikwambie kitu kimoja mpendwa. If you take these things positive, ukichukua maisha ya wokovu kuwa positive, Bwana asifiwe. Na ukijielewa wewe ni nani ndani ya Kristo, haleluya, tumefika hapo? Na uelewe kile Mungu alikuitia ufanye. Tuko sawa? Na ujue ya kwamba ako na wewe hata mwisho wa nini? Wa dahari. Mungu hatawahi kukuacha na wala hatawahi. Maandiko yanasema kwamba mama anaweza acha mtoto wake aliyefanya nini? Mzaa. Lakini Mungu hawezi kukuacha. Feelings ndio huwa zinakwambia ya kwamba Mungu amekuacha. The feelings, those things are so bad. Zinakuhadaa. Kama unaona? Unaona haya majaribu? Unaona? Unaona Mungu hata akupendi.